Swali kabla hujaswaliwa, what is this?
Hebu tutajie nguzo tano za imani. Nguzo za Uislamu tano.
Sasa tunaenda wapi huko tena?
Swali la mwisho.
Sasa tunakokwenda huko.
Ah, Sheikh Rashid, jina kubwa bwana.
Sawa.
Nitajie hebu nguzo tano tu za Uislamu.
Kabla sijaingia madrasa unajuaje? Sasa kama hujaenda madrasa utajua nguzo tano za nani?
Sasa ukienda msikitini si kuna dua unasoma tu. Ndio unazipata wapi?
Dua zipi?
Ile ukiswali Allahu Akbar, kuna dua unasoma.
Sikiza imamu.
Ah, wewe mwenyewe kuna dua pale.
Allahu Akbar, unaswali Allahu Akbar.
Kuna siku unaswali mwenyewe, kuna dua sura gani ambayo unakuwa unazisoma?
Sio dua la makabila, hebu tuendelee mambo mengine.
Kingwendu umetokana na nini?
Kingwendu imetokana na sanaa. Na Kingwendu ni na maana yake kwamba katika kabila letu la Kizaramo, Kingwendu ni mtu mfupi, Kingwendu ni mtoto aliyobemendwa.
Kuona ulibemendwa?
Jinsi sio nami nibemendwa, jinsi ili ndo na maana yake, sio kama nami nimebemendwa. Sio kama nimeimba mapepe labda na mimi mwenyewe mapepe, hapana.
Ah, inawezekana unamnyoshia mtu kidole alafu vitatu vinakuelekea wewe.
Sio kweli. Sio kweli.
Maana umesema mtu alibemendwa, ukiangalia nawe unajiita Kingwendu.
Ehe.
Ukiangalia nawe mfupi.
Sasa ehe. Jinsi nilivyo na nikalipa na jina limeendana na mimi jinsi nilivyo.
Sasa ndio.
Lakini swala la kubemenda samahani, sijabemendwa sana.
Sasa umesema
Kiangalie sometime.
meneja yako ni Mkojani wa music.
Yes.
Una collab na Tekno.
Ndo maana yake.
Mashabiki wanataka kujua nyimbo ya Tekno ipo au
Ya Tekno itakuwepo.
itakuwepo?
Featuring na Tekno. Yeye lazima iwepo.
Hebu tupe ladha kidogo.
Okay, nikisema ninakupenda penda hakuna niamini we, kama ninakupenda tayari hila ni wewe. Sasa Tekno huyu ndo anamwaga vitu vyake sasa. Mimi nampiga bonge la chorus. Okay, nikisema ninakupenda penda waweze ukaamini we, na kama ninakupenda dia hilo ni wewe.
Zamani tumeona wasanii walikuwa na ushirikiano sana kwenye upande wa sanaa, lakini pia hata kwenye mziki. Unakuta msanii akiwa na jambo lake, unakuta wasanii wanashirikiana bega kwa bega, yani wako wote location, haijalishi kazi ya kwake au si ya kwake, lakini unakuta wanashirikiana. Sasa hivi haipo hivyo. Tatizo liko wapi?
Tatizo najua lipo, na tatizo kubwa kwamba kusema kwamba mimi naweza, haina haja nimshirikishe na fulani au haina haja tushirikiane na fulani, mimi mwenyewe naweza. Alafu vile vile naye inategemea na maisha. Sometimes maisha mwingine anakuwa na roho ya hivi kwamba hapa mimi nikipata maisha fulani ya kugawana kwa watu wote inakuwaje.
Limeshanichuna videmu linaniona bwege.